Ufe. Nilichukua TV yangu nikapeleka kwa orphanage, Mr. Speaker. Lakini jana imenibidi nikaenda nikanunua TV nikarudisha kwa nyumba yangu. Kwa sababu nilikuwa napita kwa hoteli. Nikasikia maandamano imefanyika hapa Kenya na watu wa Kisumu, Homa Bay na Migori na Siaya wajatoka waende maandamano. Nikanunua TV ili nionelee hii kitu vizuri. Kufikia leo saa 7 nilikuwa kwa TV tena na ngoja nione leo news ya leo ya kwamba watu wangapi leo wamepigwa rungu, watu wangapi wamevunjwa mguu. Mr. Speaker, mimi nasikia tena wametoa maandamano. Umejua hii maandamano imetolewa kwa nini, Mr. Speaker? Kwa sababu wamezoeanga maandamano zote, Ochieng Omondi Wafula ndio anakufa. Raundi wamesikia Njoroge Mwangi wakasema hapana, tuwacha tu tukubali mafuta bado tukae nao hapo, tutakubaliana na president akirudi. Mr. Speaker, ingekuwa ni Wajaluo ndio wanakufa kwa maandamano, hii maandamano bado ingekuwa inaendelea. Na mimi nimeshukuru Wajaluo sana. Wajaluo wenye wanasupport one term ni watu wachache, Kidero Jasuba, Songa Songa na Yesu leo Ububu, wenye hawezi enda maandamano. Kwa hiyo mimi nafurahia sana, Mr. Speaker. Sisi kama Wajaluo, mtu mwenye tunaweza sikia maneno yake saa hii, mwenye anaweza hata kutubagenia ni ule mama Gladys Wanga mwenye anatusiwa na huyo nini youth leader Oburu Odinga. Hao ndio watu wenye wanaweza enda watutetee, watubagenie interest ya Mjaluo, interest ya Mluhya, Mr. Speaker. Lakini kuniambia ati Orengo, mtu mwenye alisimama president nikiwa nasari, ati aenda nibagenie sahi, ati huyo ndio sahi anatembea na Yesu Lawyer. Yesu Lawyer si rika yako. Tembea na Oburu Odinga ndio rika yako, Mr. Speaker. Umejua Orengo anataka kulaani watoto wadogo. Ati anachukua Songa Songa anaweka mbele yake. Anataka kulaani hao watoto, Mr. Speaker. Mimi nashukuru sana Kidero Jasuba ni mtu ambaye ako na nyota. Kidero Jasuba ni mtu ako na nyota. Songa Songa ako na nyota. Yesu Lawyer ako na nyota hata kama meno yake hakuna. Lakini Speaker, Orengo Speaker, Mr. Speaker, Orengo ameona nyota yao watoto. Orengo ameona nyota yao watoto. Ameamua kumalizia. Mr. Speaker, nikimalizia na hii mada ya kwamba na support Ruto kwa nini na ni kwa nini watu wengine wana support one term. Mimi kitu inafanya watu wa support one term hapo naye sijui. Lakini mimi nimesema, Speaker, vita ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua sitaingilia. Raundi hata nione tu Ruto anaua Gachagua chini ya ghorofa yetu, mimi sitatoanisha hiyo vita. Mimi nasimama tu ya ghorofa na slap tu. Ruto ua, Ruto ua, Ruto ua. Nikiona kama Gachagua anapindua Ruto, namwagilia Ruto maji ili Ruto kuwe na fresh air. Tena apige Gachagua, Mr. Speaker. Mimi hiyo vita si yangu, Mr. Speaker. Na mimi kwa sahi mtu niko naye na kura yake ni watu wawili. Niko na kura ya William Samoei Ruto Odhiambo. Kwa sababu huyo mtu amefanya sahi Jaluo pia anasalimiana kwa balcony. Huyo mtu sahi amefanya leo Wajaluo wajatoka waende maandamano. Mr. Speaker, mimi na support William Samoei Ruto na niko na kura yake na niko na kura ya Mama Agnes Kagure. Hao watu wengine, Mr. Speaker, sina kura ya mtu. Mbunge akitaka Wanga anasimama gavana Homa Bay. Mimi ni wa Siaya. Kwa hivyo Mr. Speaker, hao watu wengine wakitaka kura yangu, Mr. Speaker, raundi mambo ya kunyang'anya nywele sauce, ati nipigie nitakujengea barabara. Hapana, mimi nipewe barabara yangu nikule kwa tumbo, nitanunua gumboot, nitembee nayo kwa msitu, Mr. Speaker. Asanteni.